Sikilizeni mbunge.
Hiki ndio kile chombo cha kisasa ambacho kinakuja mimi kwenye petipeti humo ndani. Sio mwanamke ambao kila siku nipata.
Kaa kwanza mbunge, kaa tulia, fungua mimi kikao. 2020 oye! 2020 oye! Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja kwa wingi vijana wote, wananchi wote. Mmemwona kwanza mbunge? Yuko freshi. Haya, chama chetu cha Walala Hoi jamani, leo tumekuja na ari mpya na nguvu mpya. Mbunge hana tatizo lolote, yupo kwanza hapa kidogo, kaja na njaa, anajiburudisha kidogo. Mbunge oye! Maendeleo mmeyaona? Haya, kwanza tunamkaribisha mbunge, karibu ujinadi bwana. Samahani sana, mkaribisha kwanza mwakilishi wetu kidogo, alikuwa yupo nje anaumwa, lakini ndio leo kawadia hapa. Mwakilishi mmemuona? Mwakilishi karibu.
2020 oye! Ah, vijana mlala 2020 oye! Asanteni sana, nashukuru kwa wingi, kwa ujio wa wingi. Leo hapa tunaye mgeni rasmi ambaye ni mbunge wetu na tunaye mwenyekiti wetu hapa maana kati na kati yote ashazungumzia. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza, nimpishe mwenye mgeni wetu rasmi hapa kwa kumalizia. Kwa hiyo
Mbunge tu
Juu zaidi.
2020 oye! 2020 oye! Kina baba huko nyuma mtanipa. Mtanipa. Mlinzi wangu huko nyuma utanipa.
Atakupa baba, atakupa.
Mlinzi wangu huko nyuma utanipa.
Nitakupa mkuu.
Sasa mlinzi atanipa, nitaanza na huyu. Halafu na nyie mtafuatia. Kama nilivyowaambieni, nitahakikisha maendeleo yanapatikana kwa wingi. Nitajenga barabara ya juu, nitahakikisha mnapandisha gari zenu mkiwa juu kama ndege.
Sante! Sante mheshimiwa.
Kitu cha pili, nitahakikisha bahari inakuwa supu. Wanapenda supu hawa. Inakuwa supu, halafu majumba Michenzani yatakuwa boflo.
Sante mheshimiwa.
Halafu kitu chengine, nitahakikisha nyinyi wa kina baba ambao mshakuwa watu wazima mtakuwa vijana. Nimeagizishia dawa kutoka China zinaitwa poison. Hizo mkila mnarudi katika hali yenu ya kawaida.
Sante mheshimiwa.
Kuna wote ana hoja?
Nayo.
Haya.
Haya ba, kwanza mimi nilikuwa nataka kuuliza swali moja. Kushaongea maneno mengi lakini yote kushayesha. Swali langu ni hivi, nyie viongozi mkishabua kula hatukuoneni tena. Na hapa nilisikia neno moja asema kuwa utatengeneza barabara ya juu lakini hizi za chini kwanza zingekuwa kama visima. Kwanza ungetengeneza za chini alafu ndio kaanza za juu. Mheshimiwa, naanza hapo tu mimi kwanza. Sante! Sante! Sante!
Subiri kidogo. Bwana Sheha, utalijibu wewe au? Pesa za barabara umezipeleka wapi?
Endelea wewe bwana.
Haya, baba nitakujibu. Barabara za chini wakandarasi ambao nimewaleta wamesema haziwezekani kutengezeka
Kwa nini baba?
kwa sababu vizuri sana unaonekana kijana una akili sana kushinda mie.
Nyingi na refu.
Tatizo nchi yetu ina panyabuku wengi, kwa hiyo barabara nyingi zinaliwa na panyabuku, wanatengeneza mashimo.
Kweli.
Sante!
Kwa hiyo nimeandaa mitego kutoka China ya kuja kukamata panyabuku pamoja na mbu.
Sante rais!
Tutahakikisha malaria inapotea.
Sante rais!
2020 juu.
Limejibika.
Juu!
Kuna jengine?
Hapo lipo.
Limejibika.
Haya.
Mbunge, kwanza akili zako fupi na uongozi wako ni mfupi.
Ah!
Ehe.
Security. Security. Jana baby. Wow.
Huyu kijana hana adabu. Hana adabu. Watu wa design hii mimi siwataki. Kuna mwingine mwenye swali?
Na nyongeza.
Ehe, yule yule.
Hapa na hasira zangu ntele. Baba, hivi ninavyokuambia mimi wanisikia kwanza au hunisikii? Na kwanza nitakauliza swali hapo hivyo ukisimama, kunkwa kusimama au kunkaa? Weko mheshimiwa, ni mfupi kama hivyo. Hayo maendeleo yatakuja wapi? Eh baba. Na swali jingine baba, kushahidi mambo mengi hapa. Kuwa kutakuja supu lakini hakuna chapati wala kwa maji. Hayo supu si wanyonge ndio kala. Eh? Sisi hata kitendanganywa. Sisi hata kitendanganywa. Kwanza ukitaka kudanganya watu kosea. Usitufanyie mambo ya hatua ile. Maana nabi huenda hatua moja mbele akarudi tatu nyuma. Kwa hiyo kama unataka tutengezee mambo tutengezee. Msitudanganye. Nyie mnataka kula.
Ndio.
Nyie mnataka kula bwana. Ah.
Subiri kwanza. Kushaoa wewe kijana?
Bado, bado.
Kushaoa? Bado. Sasa mimi nitakuja nataka nikupe mke bure. Bwana Sheha, Bwana Sheha.
Kama ni hapo sawa.
Ah, hizi pesa zangu sasa ulizipeleka wapi?
Mimi bwana ulikuwa hunipi wewe.
Ah, mimi nilikuwa nakupa wewe.
Mimi hunipi?
Ah, pesa mimi nataka usitoe.
Jamani, mimi kila kitu huyu mimi namwambia jamani kuna barabara mbovu anipe pesa hanipi. Kila kitu hanipi. Mambo yote yeye huyu bwana hatoi chochote huyu. Nikienda mimi asubuhi ananiweka mpaka saa 12 ananifungia milango.
Ili swala la kusikitisha kweli, kwa sababu mbona mimi naleta pesa nyingi na mkabidhi sheha tayari, kwa sababu mimi majukumu yangu mazito, naenda zangu New York City, naenda zangu Canada, kwa majukumu mengi namwachia sheha ayakamilishe. Pesa umezipeleka wapi?
Mheshimiwa mbunge, mimi bwana pesa hujanipa. Nikija kushinda kwako, mimi pesa hujanipa, shilingi
Bwana hawa pesa shazila. Na kama shazila sisi tuwafanye nini?
Kama hujatumia pesa kubwa, mbona
mimi.
Hatukubali.
mimi natumia pesa?